Dozen Selection.
Okay, ni time poa sana kwenye Dozen Selection. Mimi ni Mchizi Kichizi, nipo na Wini. Inakuwaje?
Poa.
Siku poa sana kuweza kuachia ngoma yako ambayo umemshirikisha Aslay. Mimi nazidi kujiuliza zaidi, Wini anaamini kufanya kazi na wasanii wa kiume ndo anafanya vizuri zaidi au hii inakuwaje?
Hapana, wanamuziki wote wana impact kwenye jamii. Kutokana tu na wimbo ambao nakuwa nimeuandaa inakuwa inaniambia ni nani anafaa kukaa kwenye wimbo.
Okay.
Yeah, lakini kuna wimbo ambao tayari nimeshafanya na mwanamuziki mwenzangu wa kike na anytime soon nitauachia.
Okay. So, ilichukua muda gani kuwaza kwamba sasa hivi ni time ya Aslay kumshirikisha? Baada ya kumwona Masauti, tukamwona pia Marioo, ilichukua muda gani kwanza?
Haikuchukua muda sana kwa sababu Aslay ni kati ya wasanii ambao pia katika listi yao tunawakubali yupo. Kwa hiyo ulikuwa ni muda tu kufika na hatimaye umefika.
Okay. Sasa ni mmekaa kwa muda gani kwanza? Maana hata leo wakati mnakuja kwenye uzinduzi wa video mmekuja pamoja kwenye gari moja. Ilikuwaje? Mmezoeana sana hapa katika moto tupitiane, na kwanza mmetoka wapi?
Tumetoka kwenye maandalizi kama unavyoona kuvaa makeup na vitu kama hivyo. Tulikuwa pamoja pia kwa sababu ya family.
Okay. Okay.
Yeah.
Aslay yuko wapi sasa hivi?
Yeah.
Kaenda wapi? Mbona kama kakukimbia fulani hivi?
Ameenda kupumzika.
Okay.
Yeah.
Sawa, miezi kama 7 hivi kumekuwa na ukimya wa muda mrefu sana. Baada ya Mandingo, uliamini kwamba Mandingo ndio amefanya poa sana kuliko ngoma zako zote? Umesikilizia kwa muda mrefu sana. Shida ilikuwa nini hapa?
Kwanza hapo shida corona ilikuja ikatuvuruga kidogo.
Okay.
Yeah, lakini pia nilikuwa naweka mambo yangu sawa, mambo ya ki personal zaidi. Yes, lakini pia nilikuwa nataka kupicture mziki wangu kwa ukubwa zaidi na kuandaa vitu ambavyo naamini vitakuwa na utofauti, kama wimbo ambao nimeuachia sasa hivi una utofauti na kazi zangu zingine ambazo zipo kwenye store zina utofauti. Kwa hiyo naamini kwa mzigo huu niliouandaa sasa hivi Watanzania wataburudika sana.
Okay. Sawa, spidi ya Wini kwenye muziki wa Bongo Flava imepungua fulani hivi. Nahisi kwa ukimya huu hapa tumehisi kabisa umepungua. Inasababishwa na nini? Kuna shida gani labda umeipitia au kuna watu ambao wamekuja kwenye game wanakupa changamoto sasa hivi?
Hapana, hakuna mtu anayenipa changamoto kwa sababu naamini kila mwanamuziki ana engo yake, kila mwanamuziki ana shabiki wake. Kama si vile kuna iPhone, kuna Samsung, kuna Tecno, kila mtu ana engo ya simu anayoipenda. Kwa hiyo it's the same with music. Kila mtu ana mwanamuziki wake anayemkubali, na saa nyingine shabiki wewe akakushabikia wewe na mimi. So kwangu mimi napenda tuendelee kuongezeka wanamuziki kwa wingi, tutoe burudani tofauti, watu wawe na playlist kubwa ya wasanii.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna interview ulifanya ukasema kwamba ukirudi tena baada ya Mandingo unakuja na EP. Imeshindikana vipi kuja EP, imekuja ngoma na ngoma hii hapa ya wewe na Aslay ndio imefunga mwaka, inakuwaje?
Huu ni mwendelezo wa kuikaribisha EP. Ilikuwa ni iachie mwaka huu lakini tumeipostpone mpaka mwezi wa pili. Kuna vitu ambavyo tunaendelea kuviweka sawa, lakini mzigo uko tayari. Na huu sio wimbo wa kufungia mwaka, kuna wimbo wa kufungia mwaka.
Okay.
Yeah.
Ni muziki wa aina gani? Nitegemea labda kutaimba na msanii wa hip hop pia?
Nisingependa kuongelea.
Okay.
Yes, ila watu wategemee jambo kubwa.
Okay. Sawa. Nilivyoona collab wewe na Masauti ni nje ya Tanzania hiyo.
Yeah.
Na nikaamini kabisa kutakuwepo na kazi ambazo ni zaidi ya hapo Kenya, tutaenda Uganda, Nigeria pia. Wewe tukarudi pia kibongo bongo hivyo hivyo tukatulia mpaka sasa hivi.
You mean collab za nje?
Yeah.
Yeah, na collab ambayo nimeshirikishwa. Sio mimi nimemshirikisha mtu, nimeshirikishwa na msanii kutoka Namibia na wimbo tushafanya audio tayari, bado tu video na msanii huyu, sitaki kumtaja jina. Watu wakae tayari.
Okay. Sema kwa ukimya huu hapa mashabiki zako mwaletea ngoma wewe na Aslay, una nini cha kuwaambia pia? Kwa ukimya huu pia nafikiri wamehuzunika sana kwa muda mrefu.
Sidhani kama wamehuzunika kwa sababu tracks zangu bado zilikuwa zinaendelea kuwaburudisha. So kikubwa ni kwamba wapokee wimbo wangu mpya Unanikoleza, upo kwenye digital platform zote, na sasa hivi ingia kwenye YouTube channel yangu Official Wini, wa subscribe na waache comment yao kwenye video pale. Nawapenda.
Hivi kwa nini Alonem ndo Wini kampa nafasi sana kwenye ngoma zake? Hamna producer yote au ndo bora sana kwako?
Hapana, wapo producers tofauti ambao nimefanya nao kazi kama Aba. Ni ndio maana nakwambia nina mzigo wa kutosha. Kwa hiyo watu wataona utofauti mwingi kwenye kazi zangu, lakini Alonem ni timu yangu mimi. Yaani producer ambaye nafanya naye kazi kwa makubaliano. Ya, kwa niko naye naweza kusema siku zote. Yes.
Sawa, asante kwa muda wako Wini.